Ramadhani Zoro, mambo vipi mzee?
Naam, poa kabisa.
Sogelea hiyo, kaa vizuri tu. Wala usiogope, hiyo ni ya kwako.
Mm. Ah, iogopeki.
Mambo anasemaje?
Ah, shwari kabisa.
Karibu sana Jambo FM.
Shukrani. Asante sana.
Mara ya kwanza unafika eh?
Mara yangu ya kwanza.
Unaonaje mambo?
Ah, alhamdulillah, pako vizuri.
Mambo mazuri eh?
Mm.
Kama Ulaya tu.
Ya.
Kama Budapest. Kwanza hongera kwa kupata nafasi ya kuwa kukihudumia kitengo cha habari ndani ya Stand United, timu ambayo msimu huu unaona imejipambanua kwenye maeneo mengi kufuata ule weledi, kanuni zile za TFF na mambo mengine. Wewe ukipewa hiyo nafasi, hongera sana.
Asante sana.
Na kwa nafsi yako pengine nafasi hiyo umeipokeaje? Maanake hiyo ni jukumu pia ambalo umepewa. Umelipokeaje hilo jukumu?
Ah, jukumu nimelipokea vizuri na nashukuru sana kwa uongozi wa stendi kwa kuniamini. Hivyo sitawaangusha kwenye majukumu yangu haya mapya. Naam.
Okay.
Mm.
Na unadhani ni mzigo mwepesi au mgumu mzito kiasi gani umepewa?
Siwezi kusema mgumu ila ndo tunaanza. Kwa hivyo siwezi kusema mgumu, siwezi kusema ni mwepesi sana. Kwa hivyo tutapambana. Mm.
Okay. Sawa. Sasa kwanza tuanze wewe kwako binafsi, alafu tuje kwenye mechi ya Ijumaa hiyo, mikakati yake na kila kitu. Mwanzo nimetangulia kusema kwamba sasa hivi vitengo vya habari kwenye klabu huwa vinatumika kuleta mapato kwenye klabu, kuongeza mashabiki, hamasa kwenye klabu.
Ndio.
Kwenye suala hili, mpango huu ambao nimeusema hapa, wewe unakujaje Ramadhani Zoro?
Kama ulivyosema kwamba kitengo cha habari kinaleta mapato kwenye klabu, vitu kama hivyo. Mimi pia nimekuja na mikakati mingi. Cha kwanza ni kuhamasisha mashabiki, wapenzi wa Stand United kuweza kuja kuisupport timu yao, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye NBC Championship. Kwa hivyo kikubwa ni mpango wangu ni kuhamasisha kwamba watu waweze kujitokeza viwanjani. Kingine ni kwamba tutajitahidi kama kitengo cha habari kiongozwa na mie kuweza kukuza brand ya timu, brand ya mdhamini wetu Jambo. Kwa mfano nazungumzia unapokuza kukuza brand ya timu ikiwepo na jezi, Maana mashabiki wengi wa stendi muona wakiulizia sana kuhusiana na jezi, umeona. Kwa hiyo kupitia mimi tutapandisha brand ya timu kupitia jezi, mashabiki kuingia viwanjani. Kwa hiyo watu wanitegemee kwanza kuona mitaani kwenye hamasa hamasa hizi.
Sio kwamba tu unajifungia ndani na nini basi wewe na kompyuta yako tena basi wewe ndo wewe
Hapana. Hapana kabisa. Yaani mimi ni mtu wa nani?
mtu wa watu.
Mtu wa watu. Kwa hiyo nitegemee sana kuona kitaani kwa ajili ya kuleta ile hamasa hamasa. Mimi sio mtu wa kujifungia ndani kwamba ile nisubiri nipigiwe simu bwana na senator, oya imekuwaje?
Nini?
Hapana.
Okay.
Kwa nitegemee kuona mtaani kuhamasishana kwa ajili ya kuisupport timu yetu iweze kurudi NBC Premier League.
Okay.
Mm.
Sasa nilikuwa nazungumza hapa na Chris juzi kati hivi, kama nimemuuliza kwamba hivi stendi ina tawi lolote, yani ile tawi kwamba usema labda nataka tawi namba 1 la stendi, naenda zangu Ngokolo pale nalikuta, au stendi kuu nalikuta tawi.
Mm.
Hii klabu ina matawi? Kwa sababu wanachama ndio wapo. Je, hawa wanachama kuna tawi ambalo kweli unasema hata ukitaka wasafiri na timu wanakwenda tawi lipo? Akanambia tawi hakuna, ila wanachama wapo.
Ndio. Yeah.
Kuanzia hapo pengine hiyo ndio itakuwa jukumu lako, miongoni mwa majukumu yako ya mwanzo, kuona kwamba klabu hii inakuwa na matawi yale, ili hiyo hamasa izidi kuongezeka.
Kabisa kabisa. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Unafanyaje kwenye hili?
Kama ulivyosema tawi ni kweli hakuna. Hivyo jukumu langu la kwanza ni kuhamasisha kwanza wa mashabiki kuja viwanjani. Ila la pili Lazima kweli kuwe na tawi, maana kama tuna wanachama alafu hatuna tawi inakuwa haileti manke
Tawi inakuwa kama ni chama cha madereva bodaboda.
au na shabajaji. Lakini si ni stendi bwana, chama la wana. Kwa hivyo mikakati ipo.
Stendi zinakusanya vyote, bajaji, bodaboda na mabasi. Au
Sasa sisi inakusanya vyote, na maana Idi alivyosema kama yani unajua hata madereva wa daladala nao wana vyama vyao, sema hawana
Kama kawatoa watu wa bodaboda.
Hawana matawi.
matawi. Du, hatari.
Tutegemee kuwa na tawi sasa hivi.
Lakini kazi ya kwanza ni kufanya mashabiki warudishe muamko na kurudi viwanjani.
Mwamko ulipoa fulani. Kwa hiyo kuamsha mashabiki, kwa sababu wako baadhi ambao bado hata hawajajua kwamba stendi imerudi kweli. Wajue kabisa kama wamepoa hivi.
Bado yani bado kama kumepoa yani.
Sasa kuanzia leo itabidi kidogo mji uchangamke, mji ujue stendi imerudi mjini na ndio chama la wana mkoa mzima.
Imerudi.
Hakuna timu kubwa kama stendi brother.
Ndio.
Tarajia mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Kwanza uongozi wa stendi umetengeneza jambo rahisi kwa mashabiki zake kwa kuweka viingilio vya kirafiki shilingi 2000 kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba siku ya Ijumaa. Kama imeweka kiingilio cha shilingi 2000, maana yake ni kwamba kila mtu ataweza kuhimili kiingilio hicho. Ndio maana ikawa kiingilio rafiki shilingi 2000 kuweza kuingia kwenye mechi dhidi ya Pamba.
Ndio. Kuingia kwenye mechi hiyo.
Kingine ambacho umesema kwamba
Yani ile hamasa ile maanake tumeona hawa Simba, Yanga, hawa kina Ahmed Ally, sio kina Ally Kamwe wanatembea na vispika vyao kwenye masoko, kwenye mastendi, wapi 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 kuleta hiyo hali kwenye timu hiyo na nini na nini, watu wanasafiri na mabasi timu inapokwenda kucheza. Wewe utafanya nini?
mi pia nitazunguka mtaani.
Utazunguka.
Na hivyo unavyosema vingoma, hivyo unavyosema vingoma hivyo.
Utazungukaje? Utazungukaje Zoro? Ehe.
Tapita sana kwenye masoko yetu haya makubwa, soko kuu, soko Mjinga, soko la Nguzo Nane, kwenye stendi hizi tena mabasi ya stendi ya zamani, stendi mpya, huko watu wataniona sana kwenye hivi vingoma ngoma hivi vya mtaani sana tu nitapita kwa ajili ya kuhamasisha.
Ndio. Okay.
Vipi timu imerejea?
Naam, nimerejea. Ilifika jana mapema sana, kocha akawa ametoa muda wa mapumziko. Kwa hivyo leo inarudi tena kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Pamba itakayochezwa Ijumaa katika uwanja wa CCM Kambarage saa 10 jioni.
Wale Pamba wale umewafuatilia vizuri?
Tumefuatilia.
Wamecheza mechi mbili.
Ndio.
Wameshinda zote mbili. Mechi mbili mabao 5.
Ndio.
Nyie mechi mbili alama 1 bao 1. Mtauweza mziki wao?
Tutaweza. Kwanza tunawaheshimu Pamba kwamba ni timu kubwa, timu kongwe, lakini hiyo haimaanishi kwamba ndio ile si tuingie kinyonge. Kama wameweza kushinda kwao mechi mbili, nasi pia tunataka kushinda kwetu. Ambacho kitaharibia gazeti ni kukutana na sisi stendi ambapo tumetoka kujeruhiwa. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana. Kama waliweza kutafuta pointi 6 ukiwa kwao, na sisi pointi 3 tunazitaka tukiwa kwetu. Kwa hiyo wasitegemee kwamba Stand United watapata mteremko. Wategemee kwamba Stand anataka alama 3 kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo. Maana jambo letu ni kurudi ligi kuu. Kwa hivyo gazeti tutalichafua siku ya Ijumaa.
Ijumaa hiyo.
Pamba wajiandae.